Bwana Mandala Shabani Lucifer, vipi mtaalam, shwari kama kawa, mambo safi.
Niambie ndugu yangu Isaa Dede, nasikia uko kidogo afya yake sio nzuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Doto Magari alikwambia juzi, Doto Magari alikuwa kooni kwa kosa jibu.
Ah, jibu gani nimekosa? Wewe unanijua mimi mtu mwadilifu kabisa.
Kaukalia kooni. Niambie mwanangu Dede.
Fresh, naona mnashusha vyuma. Tuanzie kwenye usajili ambazo mmefanya mpaka sasa hivi. Simba Sports Club, Kevin Nashon tunamuona pale na Sael Chilambo, tunamuona Dumbia mwingine tena mmemshusha, manake zamani hapa alishawahi kupita Dumbia mwingine, sasa hivi na nyinyi mmechukua Dumbia sasa.
Kwanza ni pongezi kwa viongozi wa Simba na pongezi hii kwa kutoa ule ushamba wa kuchagua wachezaji wao na kumsikiliza kocha. Sasa hivi kila unamuona mchezaji anaosajiliwa Simba Sports Club ujue kocha Steve Barker ndio kamtaka. Umeelewa bwana? Kama unamuona Kevin Nashon katakiwa na kocha, huyu Ibrahim Dumbia kamtaka kocha, yeye ndio kamtaka. Na huyu Ibrahim Dumbia toka msimu uliopita tulimuhitaji. Umeelewa? Ni mchezaji mwenye ubora mkubwa. Na ndio maana hata msimu uliopita mliona baadhi ya wachambuzi, baadhi ya waandishi walisema kwamba mchezaji wa Simba akachukuliwa na Yanga, Doumbia. Na Dumbia, yani kuna Ibrahim Dumbia na Doumbia, vitu viwili tofauti.
Eh?
Kuna Ibrahim Doumbia na Dumbia. Dumbia ni ule wa Yanga ambao ni wa AI, ambao sisi tulisema msimu uliopita hatukuwahi kumtaka mchezaji yule, ila nyinyi waandishi walituhusisha kwamba sisi tulimtaka. Sisi mchezaji tunamtaka sisi ni huyu sasa, huyu Ibrahim Doumbia ambaye ndio mchezaji tunamtaka sisi. Huyu ndio player mwenyewe sasa. Ukisikia mchezaji wa football ndio huyu hapa. International football quality ya mpira ndio ile pale. Ukiachana na yule muuza matikiti ambaye alimchukua Yanga msimu uliopita. Na sisi tulisema kwamba sisi hatujawahi kumtaka huyu mchezaji muuza matikiti, yupo Dumbia ambaye tunamtaka sisi ndio huyu ambaye akatambulishwa jana. Huyu mchezaji ana sifa nyingi. Ana uwezo wa kucheza kiungo mchezeshaji namba 10. Huyu mchezaji ana uwezo wa kucheza winga namba 7. Anaweza kucheza winga pembeni namba 11. Anaweza. Anapiga miguu yote. Huyu hapa Ibrahim Dumbia ni mchezaji mwenye quality kubwa. Toka mpira Tanzania uanzisha hatujawahi kuleta quality kubwa kama ile.
Eh?
Tanzania toka football Tanzania ianzishwe hatujawahi kuleta quality kubwa kama ya mchezaji yule. Kwa mara ya kwanza Simba Tanzania toka mpira uanzishwe, nimekwambia Tanzania sio Simba, hatujawahi kumleta mchezaji mwenye high quality, high standard bridge kama huyu mchezaji.
Kwa vilabu vyote au Simba?
Huyu ni mchezaji mwenye high standard bridge. Do you understand? High standard bridge. Ni mchezaji wa daraja la juu ambaye anakuja kucheza Simba Sports Club, na yote kwa sababu tunahitaji tukacheze klabu bingwa, twende nusu finali mpaka finali ya klabu bingwa. Simba Sports Club tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, na msimu huu tumejipanga.
Jipanga.
Tunahitaji tuchukue makombe yote. Yaani kila kilichokuwa mbele yetu hatukiachi. Kuanzia ligi kuu, singa ya jamii, sijui nini, vyote sisi tunavikoma na kuja kuvileta Msimbazi.
Mnavibeba.
Kwa hiyo lazima tusajili wachezaji wenye quality kubwa, sio kuchukua wachezaji wa mafungu wale wachezaji wa Masalo. Kama Masalo unachukua chagua, tunaenda kuchukua wachezaji wenye quality kubwa. Yaani wachezaji bora hawawezi kutambulishwa watatu kwa mara moja. Yaani mchezaji bora anatambulishwa specialize. Do you understand specialize?
Si style tu mifumo hiyo.
No, hakuna mchezaji bora duniani anatambulishwa kwenye mafungu eti. Yaani amefanywa kama posh. Inaitwaje ile wanakufungia nyama ile? Ile ya nyama portion.
Wachezaji wa Yanga jana waliotambulishwa kwa mafungu.
Sijasema Yanga, ukiona wachezaji wanatambulishwa kama portion, yaani wamefungwa kama portion, kama mafungu wametambulishwa. Hakuna wachezaji. Mchezaji mwenye quality anatambulishwa mmoja na dunia lazima itikisike. Sasa wachezaji wametafutiwa nguvu.
Yule mchezaji wa vipara na utavipara.
Bado mchezaji wa vipara bado, ambaye akitambulishwa ataota kwa la kipara bado, huyo bado. Na sisi Simba msimu huu tunasajili wachezaji wenye ubora mkubwa. Hatubahatishi, hatutengenezi matukio eti kutambulisha wachezaji tengeneze tukio mara jezi sijui za jezi za nini zile za mazoezi, mara sijui nani, mara sijui nani. No, mchezaji anatambulishwa yeye kama yeye mwenyewe anatikisa nchi. Ukiona mchezaji anatengenezewa matukio hawajiamini juu ya hawa wachezaji. Kwa hiyo Simba Sports tunaenda kusajili wachezaji wenye ubora mkubwa msimu huu, na tunaenda ndio inaenda kwa timu bora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Yaani Simba ndio inaenda kwa timu bora yenye quality kubwa kuliko timu yoyote kutoka Afrika Mashariki na Kati.
Umezungumzia kuhusiana na Dumbia, vipi kuhusiana na usajili za ndani, kwa maana mtu kama Nasael Chilambo, lakini pia wakina Kevin Nashon, Bakari Msimu, vipi hawa bwana wadogo kwa upande wa usajili wa ndani?
Bakari Msimu shehe kumwangalia vizuri. Ushawahi kumwangalia? Yaani katika washambuliaji wa Tanzania ambao anaweza kaja kuibeba timu ya taifa na kwenda kuchukua kombe la dunia, Bakari Msimu.
Yeah.
Katika wachezaji wazao wa Tanzania ambaye mshambuliaji tunamtegemea Katika target yetu kwenda kuchukua kombe la dunia, Bakari Msimu yeye ndio mchezaji wetu na mshambuliaji bora. Hapa katikati una Yusuf Kagoma, nyuma kidogo hapa una Kevin National, huku una ule nani, una beki ambaye anakuja kumsaidia Shomari Kapombe. Hiyo ndio Simba Sports Club inakuja kutengenezwa msimu. Na kila mchezaji wa Simba anaosajiliwa ni bora. Hakuna eti kama wale huyu si mchezaji gani? No. Kila mchezaji anaosajiliwa Simba Sports ni mchezaji bora mwenye quality kubwa. Yeah.
Tuzungumzie Mawata player. Umeona vyuma ambavyo vimeshuka Young Africans, mtu anatoka Saudi Arabia striker, limetoka kwanza Ufaransa limekuja kusign, lakini unaona pia mchezaji wa mwenye uraia wa Ufaransa akicheza Zokoni kama sijakosea, Zokoani anaitwa, timu ya taifa ya Madagascar, winga moja ambayo ya kuchekecha inatingisha sana maini.
Wewe ulimuona Dede?
Nimekupostia clip yake.
Sasa wewe umeona wapi? Wewe umeona hapa akichekecha. Nako ulipompanga kama kwa unaangalia hiyo ligi unaona akichekecha. Yanga ametambulisha Mamodo.
Eh?
Yanga ametambulisha Mamodo. Kama mjui Modo ni wale ambao wanatambulishaga nguo, wanaweka ndevu kama mzumbe wale. Wanaweka ndevu hivi kama nguo ndio ametambulisha Mamodo. Na ndio maana nimekwambia mara ya kwanza, mchezaji bora hawezi kutambulishwa kama mafungu, kama portion.
Eh?
Yaani mchezaji bora mwenye quality hawezi kufungwa akatambulishwa watatu kwa mara moja. Kama kweli wale bora wangetambulishwa mmoja mmoja.
Kwa hiyo kutambulishwa kwa mafungu inakutia shaka.
Hii tutikisa. Si nguvu inatafuta nguvu. Yaani ukitusogelea anatafuta nguvu. Yaani nafikia tu mpaka mchezaji anatambulishwa na rais. Yaani rais wa Yanga ndo anatambulisha jinsi gani wachezaji walivyokuwa wabovu, wametafuta nguvu.
Sasa ukiona akitambulishwa, ukitambulishwa na mtu mwenye cheo cha juu kabisa katika taasisi, huoni kwamba wewe ni mtu hatari?
Kitu sio kijua. Yanga mbona wachezaji wao ni wabovu. Na hiyo watafuta jinsi ya kutikisa nchi, wameweka tension kwamba rais ataongea. Umeelewa vizuri? Wakaja kuwatambulisha wachezaji kwa mafungwa, wakatafuta tension nyingine, wakaja wakatengeneza sijui jezi, sijui nini. Sio wachezaji, mchezaji bora hawezi kutambulishwa vile. Wale wameletwa ni Modo kina Emedi. Na anaishauri, narudia tena. Naishauri Singida Black Stars. Singida katika nafasi zao za usajili msimu wasimalize zile nafasi za wachezaji wa kigeni. Hawa wachezaji hao unaowaona waliotambulishwa jana, wote wanaenda Singida kwa mkopo. Tena mapema tu wanaenda Singida kwa mkopo kama msimu uliopita. Msimu uliopita walisajiliwa wachezaji hapa, nyinyi wenyewe wanakuambia wewe Isadede wale kina Ikua si kina nani, sio wachezaji. Kuna kipimo kimoja nyinyi mnashindwa kukielewa. Sisi ligi yetu ya Tanzania ni kubwa sasa hivi. Tunapoleta wachezaji tuleta wachezaji wenye wanaotoka kwenye ligi iliyotuzidi. Ukileta wachezaji kwenye ligi ya kawaida kawaida wanakuja kufeli. Si tulimuona Onana kaja hapa Simba Sports, alikuwa MVP huko. Sikafeli. Kina Ikua si wamefeli. Kina Doumbia si wamefeli. Kwa nini wamefeli? Wametoka ligi ya kawaida wamekuja kwenye ligi kubwa. Na ndio maana sisi Simba sasa hivi usajili wetu tunazama huko South Africa.
Lakini sasa hivi tumeona kwamba hata wao wamezingatia mchezaji ambaye kwenye misimu miwili amefunga takriban goli 40 akiwa nchini Saudi Arabia.
Mafikizolo. Nimekwambia hivi, mlete mchezaji. Narudia, mlete mchezaji ambaye katoka ligi ambayo imetuzidi sisi. Umeelewa? Sisi tushai kumletaga Onana ambaye alikuwa MVP.
Si ndio Saudi Arabia? Sasa mtu katoka steka wao yule.
Saudi Arabia wapi bwana, hamna kitu. Wewe ulimuona akicheza Saudi Arabia? Wewe ulimuona wapi?
Nimeona amecheza kichache.
Saudi Arabia kwa muda wote kuna vita. Kuna mpira, mpira utatokea wapi?
Eh?
Huko sikia kule kuna kila mtu, yaani kule kila kitu kuna vita, kwa atakuja kucheza Yanga.
Atoke Saudi Arabia aje acheze Yanga.
Nani atokee kuja kucheza Yanga? Ushakuona?
Acheze Yanga. Mchezaji atoke Saudi Arabia.
Unasemaje mtu atoka?
Hamna mchezaji.
Eh?
Saudi Arabia wanalipa, wanachimba visima vya mafuta aje Yanga.
Mzee wangu, ngao ya jamii sio mbali.
Anakufa.
Eh?
Anakufa Yanga. Mimi nakwambia ukweli, anakufa Yanga.
Usajili uliofanya unajitosheleza?
Unasikia? Saa 7 nashusha mashine.
Ndio.
Wameshindwa kule.
Eh.
Walikuwa wanadanganyana Gilimugisha. Yaani aache bilioni 5 kwenda Libya aje Yanga. Wajua shida, na tutakunya sana pale Jangwani.
Eh?
Nakwambia tutakunya sana.
Mmejiandaa kunya.
Nakwambia. Mimi sinakwambia ukweli.
Mnajeuri nyinyi. Mtajaza sana vifurushi.
Tajaza vifurushi sana pale. Hawana issue hawa. Hawana issue.
Lakini ile steka lao mwili ikiangalia hiti kama yako.
Sikiliza, hakuna striker pale.
Eh?
Saudi Arabia ligi daraja la kwanza wanalipa vizuri. Huwezi kuja kucheza Yanga. Tunadanganyana bwana.
Kwa hiyo maana yake amefeli.
Wamefeli, hawana timu. Hii yote ni kuwazuga. Gilimugisha hawana uwezo wa kumsajili. Yote hii kuwazuga tu, hamna kitu ndugu yangu.
Lile winga yule mmoja mfupi mfupi anatingisha sana maini yule.
Ana lolote, ana MVP aliyekuwa Zambia.
Umemuona clip zake? Achana Zambia yule mwingine yule.
Yupi?
Zokoani sio anaitwa.
Yule Morocco.
Eh.
Ametoka wapi? Ligi gani? Hakuna mchezaji aliyevunja mkataba, wote free agent wale. Hamna mchezaji.
Wote free agent.
Free agent hawana hela.
Hata free agent ilikuwa ni hawezi kupatikana mtu kweli?
Hawawezi, hawana ubavu. Mimi nakwambia tarehe 8 hiyo.
Yeah.
Si Simba Day.
Tarehe 12 tunawataka.
Kwa uchache nimeona umefanya sajili zako. Hebu zungumzia sajili zako mzee wangu.
Sajili ziko vizuri. Sajili za Simba ziko vizuri sana.
Una wasiwasi?
Sina wasiwasi na kikosi changu chote kipo. Unaona tu na Ally Kamwe kawaambia wajiandae kisaikolojia.
Wale wote wale watu
Kuna wachezaji sita wanaingia kikosi cha kwanza. Sasa magalasa hayo. Sasa usiwafuate Simba. Simba dirisha dogo tumeleta vyuma. Sasa wewe wachezaji sita waingie kikosi cha no Pacome no Dube pale. Unategemea nini? Na wanakwenda klabu bingwa. Sasa nakupa faida. Kuna timu kama sita zimeshindwa kufuzu klabu bingwa. Simba anaanzia raundi ya kwanza. Wao wanaanza mwezi wa 9. Ahali hayupo. USM Alger yule hayupo, FAR Rabat hayupo. Wote hao vigogo kwa lenki wanamzidi Simba.
Wao wajipange, wanaanza mwezi wa 9.
Wajipange, wanaanza mwezi wa 9, timu yenyewe mpya hiyo. Hamna kitu.
Unaona huruma sana.
Naonea huruma ndugu yangu.
Sawa, kwa kuwa umeni promise bwana mtakunya sana, nitachukua namba yako mimi nitakutafuta.
Hakuna shida.
Ngao tu ya jamii bwana.
Hawawezi.
Nitakutafuta. Unaitwa mzee nani?
Yohana.
Yohana. Yohana Mbatizaji. Nyinyi watu manabii nyinyi.
Wewe watu wa Yanga wanaiogopa mike wale pale. Hawawezi kuja kuongea hapa. Wale pale wako wengi Yanga.
Wanajificha.
Wanajificha, hawawezi. Wanajua hawana timu.
Yangu Yohana unajiamini sana.
Mwingine huyo hapo anapita huyo hapo. Yanga muoji kama ataongea huyo. Hamna kitu.
Huo msimu huu makombe yote.
Makombe yote. Mimi nakwambia makombe yote.
Haya mzee wangu Yohana tutatafutana.
Haya, asante bana.
Haya. Mjumbe chukua namba.